Muujiza wako kwenye madhabahu. Wewe ambao bado unaona mambo yako hayajakaa vizuri, unataka kuolewa lakini bado unaitwa na mtumishi wa Mungu, kimbia, kimbilia madhabahu kama unakimbilia chuma cha moto, maana kuna muujiza wako. Kimbia.
Neema, neema ya kuita njoo mmoja. Neema, neema, neema ya kuita njoo kila mmoja. Amen. Bwana apewe sifa. Mmeona binti wazuri? Kanisa, mmeona hawa binti wazuri? Yaani kila mtu anastahili kuwa na nyumba yake na mume wake na watoto wake, lakini shetani amefunga mlango wa ndoa. Najua ninaposema jini mahaba wengine hawaelewi. Jini mahaba ni pepo. Usiku anajifanya mwanamume, anaweza ukaota kama unalala na mwanamume. Wangapi wameshaota kulala na wanaume? Sasa wenzako waolewe, walale na wanaume zao, eti wewe ulale na lijitu usilolijua. Lipepo fulani inaitwa jini mahaba. Katika jina la Yesu, leo lazima nikuachie.
Kwa jina la Yesu.
Lazima upate mwanaume wako mwenyewe ulale naye, mume wako, sio ulale na jini. Nyosha mikono juu. Jini mahaba hana aibu. Ukiolewa tena ananyonga watoto, ukipata mimba, mimba haikai. Lazima tumshughulikie jini mahaba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Ewe jini Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe jini Baba, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Roho inayozuia
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kila nguvu za giza, kwa jina la Yesu, spiritual husband, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Tunaagiza moto wa Bwana kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia.
Ewe jini Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Achia,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kila uchawi,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
roho ya
Wewe unayezuia mimi, unayezuia ndoa, wewe jina la Yesu.
Yesu kuchoka. Yesu, Yesu kuchoka. Weka mikono yako juu kifuani. Weka mikono. Weka mikono miwili. Kila nguvu za giza ulizochukua.
Yes.
Kila manuizo walionuia kwamba hautaolewa leo, kuachie jina la Yesu kutoke.
Leo sikuachie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina
kwa jina la Yesu,
mazinga toka mapepo katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Leo ni mwisho,
Jina la Yesu.
leo ni mwisho,
Toka kwa jina la Yesu. Katika
leo ni mwisho.
Yesu kuchome.
Kila kilichofunika, tunaagiza moto, tunaagiza moto, tunaagiza moto, tunaagiza moto,
Toka mchawi. Toka kwa jina la Yesu. Yesu kuchome. Sitaki kusikia mtu anasema hata stuli hana. Wachaguzi, mnazidi uchaguzi. Nimechoka, mmezidi uchaguzi. Akija mwanaume, oh, hata stuli mtu hana hata chumba. Jamani, suti hana, vyote vinakujaga baada ya kuoana. Kwa hivyo mkubali, maana hakika mimi nimeachilia baraka na Mungu ameshusha wanaume wengi kutoka mashariki, magharibi.
Amen.
Amen.
Mimi naitwa Mrs. Neema Gregory Chegere.
Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo kwa kweli ilikuwa nzuri, ambayo ndio siku ya kina mama. Tumeanza ufunguzi wa kongamano la kina mama ambalo litaanza rasmi tarehe 24 mwezi huu mpaka tarehe 1 mwezi wa 10. Wakina mama wamehamasika sana, kanisa wamehamasika sana na wametuunga mkono.
Naitwa Salome Mtamia.
Leo ibada ya leo umeionaje?
Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa nzuri sana. Yaani kwa kweli namshukuru Mungu kwa ibada ya leo. Tumemuona Mungu kwa kweli. Kiukweli tunampenda sana Mama Rwakatare kwa sababu anatuwazia mema kila siku, anatupenda watoto wake, anatufanya vitu vingi sana. Yaani Mungu anamuonyesha maono mengi kwa ajili yetu. Yaani Mungu amempaka mafuta mabichi mtumishi wake Rwakatare, Gertrude Rwakatare kwa ajili yetu.
Umeona eh? Kwa nimemuona Mungu kwa kweli kwenye ibada ya leo. Mungu amenitendea vitu vingi sana. Ibada ya matunda ino ni mara ya pili mama anarudia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu kwa kweli ambariki mama, ampe maisha marefu. Mungu ambariki ujumla. Nimefurahi sana ibada ya leo, imenifurahisha sana kwa kweli. Yaani Mungu amenitoa kwenye kiwango ambacho nilikuwa nacho ameweka kwenye kiwango kingine. Mungu akubariki.
Amen. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Mgeta.
Ibada ya leo umeionaje?
Kwa kweli ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri sana sana. Nimefurahi sana, barikiwa sana. Pia tumepata mbegu ya matunda. Kwa kweli mambo yetu yatakuta kuamka, biashara zitaamka, ndoa zitaamka, uchumi utaamka, mambo yote ambayo yamekufa yatakwenda kuamka. Kwa hiyo tumefurahi sana sana.
Amina. Dada anaitwa?
Naitwa Doris.
Umeionaje ibada ya leo?
Kwa kweli nimebarikiwa sana na namshukuru Mungu kwa sababu mambo tuliyofundishwa ni mambo ambayo pia na mimi napenda kufanya, kwa mfano kualika watu kwenye ibada na kupanda mbegu katika nyumba ya Bwana. Nimefurahi sana.
Fiwe.
Amina. Habari za uzima.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Eric Nicholas Uledi.
Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo kwa kweli ilikuwa ni ibada nzuri sana. Ni ibada ambayo imejaa nguvu za Mungu, ni ibada ambayo watu wamepokea na wamemuona Mungu na mabadiliko yametokea, wengine wamefunguliwa, wametolewa katika vifungo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni ibada ambayo ni ya kumtukuza Mungu, ni ya kipekee sana.
Asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Meshack.
Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo kiukweli Mungu ameonekana. Ilikuwa Jumapili ambayo watu wamemuona Mungu kwa namna tofauti sana. Ni ibada nzuri, tumemuona Mungu.
Mimi naitwa Mama Masika.
Ibada ya leo umeionaje kanisani?
Ibada ya leo nimeifurahia sana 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 kuliko kawaida. Nimeipenda. Ibada ya leo ilikuwa na upako wa tofauti, maanake mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Gertrude Rwakatare ameongea vitu vya rohoni sana. Ameongea vitu ambavyo kwa kweli kwa makanisa mengi ni adimu, jinsi ya kuwaleta watu kwa Yesu. Maana hilo ndio kusudi ambalo tumeitiwa watumishi. Unapookoka lazima uwe na sababu ingine ya kumleta mwingine kwa Mungu, na ndio hilo kusudi ambalo Yesu alikuja duniani. Yesu, hivyo vitu vyote, yani vitu vyote vinabebwa na kushuhudia wengine waje kwa Yesu. Lakini miujiza, ishara na nini, mtu akishampata Yesu, hivyo vyote vinafanyika tu kwa neno la Mungu.
Amina.
Amina.
Unaitwa nani?
Grace Kela.
Umeionaje ibada ya leo?
Yaani ibada ya leo, yani naweza nikasema kwamba yani siku hadi ibada kila Jumapili inapofanyika inafanyika, yani ni tofauti, kila siku inakuwa ni mpya. Yaani watu wamefunguliwa, wenye mapepo, wenye vifungo mbalimbali, yani ni vitu vingi ambavyo Mungu amekwenda kututendea. Yani tumetoka na nguvu, kila mmoja ametoka na furaha. Ninapenda kama kuna mtu ambaye anakaa tu nyumbani anasema anaambiwa aje hataki kuja, kiwastani anakosa vitu vizuri. Yaani kwa kweli sio siri, tunanufaika vitu vizuri. Hakuna shetani anayetupiga vita tena. Shetani akitupiga vita yeye ndo anaanguka chini na sisi tunasonga mbele. Kwa hiyo huko alipo, kama popote anahangaika na mapepo, anahangaika na shida mbalimbali, yani tunamkaribisha Mlima wa Moto aje kufunguliwa. Na Yesu ni Bwana, ataendelea kumtendea miujiza ya kila aina. Ana shida ya kufunguliwa uzazi, ana shida ya kufunguliwa nani, magonjwa ya kila aina, na kila mmoja anajijua jinsi alivyo. Inatakiwa kwamba asimame kwa hatua, achukue hatua ya kufika hapa Mlima wa Moto na amuone jinsi Mungu atakavyotutendea. Na naweza kashangaa kuona kwamba hey, mbona Mlima wa Moto wanapendeza? Tunapendeza kwa ajili ya Yesu tuliyomshika. Ni Yesu ambaye aliye hai, sio wa michanganyo. Ni Yesu ambaye anayejitegemea kwa kila kitu. Ni Yesu ambaye sio wa kumkokota, isipokuwa sisi tumejikabidhi kwake ili atukokote kwa kila kitu. Maisha yetu tumejitoa kwake, kila kitu tumejitoa kwake, na ndio maana tunanufaika kwa kila kimoja baada ya kingine. Sasa kama ni mtu unaweka michanganyo, ukitafuta jinsi ya kusema kwamba uchanganye huku na huku, Yesu kwa kweli tuliye naye sisi sio wa michanganyo. Ni Yesu ambaye anayejitosheleza mwenyewe, na ni Yesu ambaye alikuwa na store za kila aina, ana store za kufanikiwa viungo vilivyopungua katika viungo vya binadamu, ana store ya kumponya nani, yani hata kama ukiwa na uchizi, ukiwa na yani na kila aina ya takataka zinazokusumbua. Yani Yesu wa Mlima wa Moto ni Yesu ambaye anayejitosheleza.
Kwa kila kitu. Na tuna wachungaji wazuri, mchungaji wetu ni mzuri, ni mchungaji ambaye hajali mtu ana fedha hana fedha, lakini anamkumbatia na anampa faraja, anamfariji kwa kila kitu. Lakini ni wewe mwenyewe utakapochukua hatua ya kusimama na kujikabidhi kwake, sio kwamba uje hafu kuna vitu vyako vya ajabu. Kwa kweli Yesu huyu tulio naye hutamuona na hutamjua na utaondoka jinsi ulivyo, utaendelea ukilalamika, lakini sisi tunaendelea kunufaika.
Amen, amen.
Ibada zote za Mlima wa Moto huwa ni ibada moto moto. Sasa tunabarikiwa sana katika kipindi cha sifa. Waimbaji Joy Bringers na Choir tunabarikiwa nao sana, na tunaomba sana kama Praise Power nyimbo zao nyimbo za kwaya zetu hazirushwi sana sana katika nani, zikirushwa tunazipenda, tunabarikiwa nazo tukiwa majumbani mwetu. Kwa hiyo tunaomba Praise Power wanapokuwa wanarusha hivi vipindi vingine, basi hata hizi nyimbo za Epic Choir na Joy Bringers wao wanazirusha, maana ndo chakula chetu hapa hapa, na nyimbo za Epic Choir na Joy Bringers ndo nyimbo zetu. Kwa hiyo hivi vingine tunavyodakia japo zinavyo vinainua, lakini hatuinuliwi kama tunapopata viumbe vya nani nyimbo za hapa. Kitu kingine ambacho tunaomba katika Praise Power, tunaomba mahubiri. Mahubiri. Unakuta kama mimi huwa natembea na mahubiri. Kazini kwangu ni mahubiri. Napenda sana mahubiri. Sasa unakuta mahubiri kama ni mchana nayatafuta kwenye redio zingine. Katika redio yangu mahubiri yanakuwa hayamo. Ninaumia sana. Maana redio inanisaidia. Maana nikisikiliza kama mama anahubiri au mtumishi wa Mungu wa kanisa la hapa anahubiri, ananisaidia kwa wale majirani wanaokuwa wananizunguka katika kazi yangu. Kwa hiyo nawapenda sana. Ibada zetu ni nzuri na sisi tunazidi kuwa Mlima wa Moto na hatutaondoka Mlima wa Moto, tuko hapa hapa katika jina la Yesu. Mungu awabariki na Mungu amkumbuke mama yetu Gertrude Rwakatare. Amen.
Ibada ya leo ilikuwa ya tofauti. Ilikuwa ibada yenye upako. Ilikuwa ibada ya kubariki watu. Ilikuwa ibada ambayo na hakika kabisa imefungua mbingu na Mungu ameonekana. Ibada ya leo watu wengi wamefunguliwa. Ibada ya leo watu wengi wamebarikiwa. Tunamshukuru sana mchungaji kiongozi, askofu wetu, kwa maono ambayo kila siku huwa anatuletea. Yanatubariki.